BILLNASS yuko DUBAI ambako inaonekana amekwenda kwa ajili ya masuala yake ya kibiashara. Unafahamu ana Nengatronics, eh? Anauza simu na vitu vingine. So maybe amekwenda huko kwa ajili ya kutafuta ama kuchukua mzigo mpya. Na kuna hizi picha ambazo aliziweka zikiwa zinamuonyesha huko DUBAI akiwa amevaa mavazi haya ya kijeshi. Picha ambazo alipost na kuandika Nengatronics all day every day. Miongoni mwa watu ambao walikuja comment hapa ni S2 Kids, aliandika tu usijali mwanangu, nina wana kibao Lugalo. Nitaongea nao, usikae sana pale, hata wiki moja tu inakutosha. Wakawa wanamtania hapa kuhusiana na haya mavazi ambayo ameyavaa. Country Boy naye pia alikuja comment hapa ameandika William na Whozu pia na watu wengine wengi sana, mashabiki pia. Nimeona comment ya Sugu ameandika my nigga abroad. BILLNASS akamjibu Taita kama Taita. Sasa comment ya NANDY ndio inayo trend sasa hivi mtandaoni, kwa sababu NANDY alikuja kumwandikia tu hapa rudi bwana, akamwekea emoji za kulia, na BILLNASS akamwambia na kutafutia gauni la harusi kabisa, maana hizi vita zinachanganya, tunaweza fungia ndoa kwenye kifaru. Akaweka emoji za kucheka. Ni masiara ambayo BILLNASS anayaleta baada ya NANDY kumwandikia kwamba arudi, pengine amemmisi. Unafahamu hawa ni wanandoa watarajiwa. Hivi karibuni tu BILLNASS amemtolea mahari NANDY, kwa hiyo ni kama amemhakikishia safari ya kwenda kumuoa au vipi, baada ya kukaa naye kwa muda mrefu sana. Kuna kipindi walivishana pete, yakatokea kutokea hapo katikati, wengi wakadhani pengine penzi lao halitaweza kufika hapa ambapo leo wamefika, lakini wako pamoja na mapenzi yanaendelea kama kawaida, na sio tu kwenye mahusiano ila hata kibiashara pia wanashirikiana. Sasa hivi ukienda pale kwenye duka la BILLNASS kuna product za NANDY, zile lipstick zinauzwa pale. So hii ni kama mtu na mwenza wake wanasapotiana ama kushirikiana kwenye mambo mengine ya kibiashara. So NANDY anaandika hivi kuonyesha kwamba kamiss BILLNASS kwa hizi siku chache ambazo pengine BILLNASS hayupo Tanzania. Na sasa hivi watu wengi wanaiposti comment na haya majibu ya BILLNASS, namna ambavyo akimtania NANDY kwamba anamnunulia kabisa gauni la harusi kwa sababu kwa hali ilivyo masuala ya vita na nini inaweza ikatokea wakafungia ndoa kwenye kifaru. Anyway, ni masiara BILLNASS kwa NANDY baada ya kutakiwa kurudi Tanzania. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.